Tazame fadhila zinazopatikana. Zipi fadhila za saumu au fadhila za funga kwa ujumla?
Taban fadhila za funga kiujumla, funga ina fadhila nyingi. Mtu kwa kufunga kuna fadhila nyingi sana.
Sasa.
Miongoni mwa mambo ambayo hutajwa katika miongoni mwa fadhila za saumu, kwanza funga ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amenasibisha malipo yake kwa yeye mwenyewe.
Sasa.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake zote ameteua funga ya kwake yeye. Funga ni ya kwake yeye. Katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye asema ni hadithul qudus taban, maneno ya Mwenyezi Mungu yale yasiyokuwa Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu asema as-saumu li wa ana ujzibi. Funga Mwenyezi Mungu anasema ni ya kwangu. Kwa hiyo ibada zote zile unaona zina tofauti. Mwenyezi Mungu akaiengua funga, anasema as-saumu li, funga ni yangu, wa ana ujzibi, na mimi ndo ninaitoa malipo ya mfungaji. Hiyo ni katika namna ambayo saumu, ibada ya funga ilivyokuwa ina upekee. Lakini vile vile funga wanatuambia asiyamu yashfa'u lisahibihi yawm alqiyama, kwamba funga ile inamuombea yule aliyeifunga siku ya Kiyama.
Asante.
Pale siku ya Kiyama, katika miongoni mwa vitu vyenye kumwombea mja ile siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni funga. Kwa hiyo funga inakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona ukubwa na umuhimu wa funga. Lakini vile vile katika fadhila nyingine za funga anasema as-sawmu min al-a'mali allati wa'ada Allahu ta'ala fa'ilaha bil maghfirati wal ajri al-'azim, kwamba funga ni katika miongoni mwa matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mwenye kuifanya ile funga, mwenye kuileta ile funga, amemwahidi msamaha na malipo makubwa. Kwa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mja wake malipo makubwa kwa yule atakayefanya ni yule anayefunga. Basi anapofunga hupata chance na nafasi ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hulipwa malipo makubwa. Lakini pia wanasema asiyamu kafara, funga ni kafara lidhunubi wal khataya.
Asante.
Yani mtu anapofunga, anapoamua kuingia katika funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi yake na makosa. Kwa hiyo funga ni sababu ya kufutiwa madhambi na makosa unapofunga. Lakini vile vile wanasema as-sawmu junnatun wa hisnun minan nar. Anasema as-sawmu junna, kwamba funga ni ngao, wa hisnun minan nar, ni ngao ambayo inakukinga na moto. Ukiwa katika funga, ni mtu mwenye tabia ya kufunga, basi unajikinga na moto. Kwa hiyo funga ni katika vitu ambavyo humkinga mtu na moto. Lakini vile vile tunaambiwa al-iktharu min as-sawmi sababun lidukhuli al-janna.
Subhanallah.
Kuzidisha kufunga mara kwa mara. Una tabia ya kufunga yaumul khamis, siku ya Alhamisi unafunga, siku ya Jumatatu unafunga, mwezi wa Ramadhani unafunga, zile funga za sunna, mwezi wa Rajab unafunga, mwezi wa Shaabani zile funga unafunga. Kule kukithirisha kufunga kule namna unavyokithirisha kufunga kule, kufunga kwenyewe inakuwa ni sababu ya kuingia peponi.
Peponi.
Kwa hiyo unaona kwamba funga ina nafasi kubwa sana. Bali zaidi tunaambiwa kwamba harufu ile inayotoka mdomoni kwa anayefunga atyabu inda Allahi ta'ala min rihil miski, kwamba harufu ambayo inamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni harufu inayotoka mdomoni kwa yule mwenye kufunga.
Mtu aliyefunga.
Harufu hiyo ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko miski.
Kwa mtu anayefunga. Kwa hiyo utamuona mtu anaifunga namna katika funga yake palivyokuwa na fadhila mbalimbali, palivyokuwa na mambo ambayo mbalimbali ambayo anaweza kuyapata kwa yeye kuwa tu amefunga. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya muhimu kwa kweli, na funga ina nafasi kubwa sana katika Uislamu.